Nisiamini yote ulioniambia. Vimima, umefikia kweli hatua ya kwenda kumloga mwenzako man, ili ubaki kuwa na mimi hapa? Unachoniambia unamaanisha unatania man? Ai. Yaani umeenda kwa waganga ili muharibu mwenzako man. Kumbe mnyama kiasi hicho man. Mima, umepata wapi hiyo roho man? Au umepata faida gani sasa man? Hai. Umepata faida gani man? Nisikilize kwa makini. Mimi hapa sina msamaha na wewe wowote man. Hujanitendea mimi kitu kibaya. Ninachokuomba cha kwanza kabisa, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Ubebe kila kilicho chako man. Kila kilicho chako man. Alafu cha pili, uwe na aibu man. Una mnyama sana man. Sasa ingia humo ndani, beba kila kilicho chako kwa kutulia man. Kila kilicho chako. Usijisaulishe, na ukizidisha na kutafuta. Ukibeba cha kwangu na kutafuta. Cha pili, uende na kuelekeza kwa kina Latifa, ukamwombe msamaha. Mimi kuniomba msamaha isaidii chochote man. Ukampigie goti mtoto wa watu, muombe msamaha. Uende kesho mapema ukamwombe msamaha man. Kumbe mnyama hivyo man. Hai.
Love bite, umenipa maumivu. Love bite, nimeshindwa stamilifu. Love bite, love bite, niweke kwako moyoni. Love bite, nilinde kama yako mboni. Love bite, nilinde nilinde kama yako mboni. Love bite.
Mwaija mwanangu, karibu.
Asante mamangu, shikamoo.
Mama, habari za siku?
Nzuri.
Mwaija ulivyopendeza na umenenepa hatari. Ulikuwa unakula nini wewe?
Mamangu, vyakula tu vya kawaida.
Yaani wewe, mama alikuwa anakutaja Mwaija, Mwaija, tukajua umepotea.
Yaani nafula mama, nafula manake kuna mtu ananisumbua humu ndani. Ukipita kushoto na kulia una kajaa kama vile roba la mkaa.
Usiniambie shoga yangu.
Walete! Safna. Na kile kiwanja changu cha Mlandizi nakiuza. Ili nipate pesa nifanye shughuli.
Kwa ushapata mteja?
Kaniambia ndani ya siku mbili hizi mteja anapatikana. Samiri anachukua jiko.
Mama, usiniambie. Natamani hata itokee hata sasa hivi. Yaani naomba Mungu kweli kweli.
Yaani unishindi mimi. Yaani siku ya harusi yako nilivyopanga na Samiri mwanangu wa kwanza anachukua jiko mama, mwanamke ambaye nampenda mie.
Kipenzi chako.
Bwana wewe Mwaija. Yaani shughuli mama Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili watu wanakesha madufu hapo. Walete! Kazi anayo.
Mimi niseme kwamba sasa hivi mimi sio mtu yule wa mara ya kwanza. Sasa hivi sio Baisa yule ambaye ulikuwa unamjua, na kila takataka huwa zinatafutiwa namna ya kuzipoteza. Sikutegemea kama tutakuwa pamoja tena hivi. Kuna kitu nataka nikwambie. Inabidi nikwambie. Ni mwanamke ninayekupenda, na inawezekana mara nyingi sana nimekwambia nakupenda, lakini za huko nyuma nahisi nilikuwa simaanishi. Ila leo hii nakwambia nikiwa namaanisha. Ni mwanaume ninayekupenda. Na kama atatokea mwanaume mwingine akakupenda, basi naomba sana Mungu ajitahidi afikie hata kiasi cha upendo wangu au wazidi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Tifa, mimi naishi na virusi vya ukimwi. Mimi na ukimwi Tifa. Na nimeamua nikwambie kwa sababu sitamani kukuona ukiwa katika hali hii, na wala sitamani tumaini langu la mwisho ambaye ni mwanangu azaliwe na aje kutoa lawama kwamba makosa sio ya kwake. Kwa hiyo kitu pekee mimi natamani ni kukuona ukiwa mzima wa afya wewe pamoja na mwanangu. Tifa, nakupenda sana.
Baisa, kweli unaniahidi utakuwa pamoja na mimi?
Tifa, naomba nikutoe hofu. Nitakuwa na wewe bega kwa bega kuanzia hali niliyokukuta nayo mpaka atakapozaliwa mwanangu. Nitakupa mahitaji yote, huduma zote kama baba. Nitahakikisha kwamba najua maendeleo yako wewe na ya mtoto. Na kuna kauli moja inasema, muda mwingine ni vizuri kumwacha mtu unayempenda aende kwa mtu anayempenda. Hii nikiwa na maana ya kwamba nakuruhusu ufanye maisha yako, kama ni kuolewa au kuishi mwenyewe, lakini mimi nitaangalia usalama wako na usalama wa mwanangu. Ndio hicho kilichotuunganisha mimi na wewe.
Yaani bora hata ukachote maji. Ndio kazi iliyobakia kwako. Ila kuolewa sahau. Upo hapo. Umeona chombo hichi? Chuma hichi. Umemwona alivyo? Unaweza kujifananisha na Mwajei? Wewe ulivyokuwa mwembamba hivyo ulivyosimama kama stimu. Unaweza kujifananisha na huyu wewe? Alafu unajua na kushangaa. Umejileta ndani hivi ulizani utaolewa? Mashavu amekushuka kama unachuma kunde shoga. Alafu unataka kujifananisha na Mwaija. Unaweza ukamfikia huyu? Unadhani utampata hata kwa, yani hata uwezi kujifananisha hata kwa therusi dada. Yaani kazi iliyobakia wewe kuosha vyombo, kuchota maji, kazi zote.
Sapna, kwa umri wako wewe ilifaa sana ufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu na wanadamu, lakini kwa hiyo tabia yako, hata hivyo usijali, mimi nilishakusamehe muda mrefu sana kwa kila kitu unachonifanyia humu ndani, kwa sababu haulijui ulitendalo, na neno pia linaniambia nisamehe.
Wifi, naona tuondoke. Mahubiri yameshaanza. Kumekucha na Mathayo. Twenzetu. Walete!
Samiri mwanangu, hebu angalia mlivyopendezana na huyu msichana. Yaani sipati picha, yani ndo siku hiyo ya harusi inakuwaje? Eh? Kila ninavyoongea na wewe hutaki kunielewa. Wewe umeng'ang'ania tu na epi na epi na epi. Epi nini? Hebu angalia kwanza msichana alivyokuwa mzuri. Msichana ana shepu. Yaani mmesimama mmependezana. Yaani sipati picha kama ndo siku hiyo ya harusi itakuwaje?
Mama, tunazalilika mtaani. Nini hivi? Eh? Majirani kote hapo wanatuona sisi wa ajabu sana.
Hapa tupo na Happy. Umeenda kumleta huyu Mwaija. Kimisingi ipi? Happy unadhani anajisikiaje? Serious kabisa mamangu. Hivi unamfundisha nini Sapna? Nisikize nikwambie Mwaija. Usipoteze muda wako kuendelea kukaa hapa. Mimi naachana makavu. Umenielewa? Yaani mimi nayaanika kabisa. Siwezi kuficha ficha. Kama ulikuwa unadhani mimi nina mpango na wewe, sina mpango na wewe. Kama ulikuwa unadhani labda nitabadili maamuzi, no. Chaguo langu si wewe. Mimi nakwambia ukweli. Nyeupe. Siwezi kuficha ficha kusema nyeusi nyekundu, hapana. Hii ni nyeupe, yanaonekana haya. Kwa hiyo usiendelee kupoteza muda hapa ndani. Kama mama akakudanganya na huyu Sapna, yani wewe unakaa unamsikiliza huyu hichi kitoto, unakaa unakisikiliza hichi. Siku zote mtu anayekwambia ukweli anakupenda. Wewe ni mzuri, una shape, lakini sio kwangu. Nakwambia mbele ya mama, mimi sikuhitaji na usifikirie kama nitakuhitaji. Mama bwana, hilo swala haliwezekani. Taniwia radhi.
Kaka, hamuoni kama hapo mmependezana? Huyu mnene wewe mwembamba. Huoni kama mmependezana? Sasa unataka wote mwe vimbaumbao, familia itakuwaje?
Wewe unazungumza kama nani?
Alafu nisikilize. Yaani mimi ninavyoongea sitaki kunijibu jibu, umesikia? Wewe Samiri wewe. Samiri! Nisikilize mwanangu. Wala usijisikie vibaya. Huyu mwanangu mimi na namuweza. Si unanielewa? Nitajua jinsi gani ya kumalizana naye. Sawa mama?
Labda mimi nikwambie kitu Mwaija. Wewe ni msichana mzuri. Sidhani kama kuna nafasi tena kuendelea kupoteza muda. Katika akili yangu haupo, sikufikirii na wala sijawaza kukufikiria. Niwe tu mkweli. Umeelewa? Muda huu ambao unautumia kukaa hapa, sio ukakudanganya mama, sio Sapna. Hivi wewe na akili zako timamu, Sapna anakushikia akili kweli? Umedanganywa eti uje hapa. Wewe ni kwa unataka kupoteza muda. Ungefanya biashara ya kuuza karanga ama ubuyu, usingepata faida. Usipoteze muda, sawa? She's my wife. Ndio mtu ambaye nina malengo naye. Naomba unielewe vizuri. Baby, tuondoke.
Samuel.
Unataka kuongea kipi? Sina muda tena kuzungumza na wewe. Serious kabisa mamangu. Hivi unamfundisha nini Sapna? Nisikize nikwambie Mwaija. Usipoteze muda wako kuendelea kukaa hapa. Mimi naachana makavu. Umenielewa? Yaani mimi nayaanika kabisa. Siwezi kuficha ficha. Kama ulikuwa unadhani mimi nina mpango na wewe, sina mpango na wewe. Kama ulikuwa unadhani labda nitabadili maamuzi, no. Chaguo langu si wewe. Mimi nakwambia ukweli. Nyeupe. Siwezi kuficha ficha kusema nyeusi nyekundu, hapana. Hii ni nyeupe, yanaonekana haya. Kwa hiyo usiendelee kupoteza muda hapa ndani. Kama mama akakudanganya, nimekuita tuzungumze kirafiki. Mwaija, nisikize sana. Na imani ukinisikiza kwa makini kuna kitu kinaweza kukuingia. Mwaija ni mwanamke ambaye umekamilika, ni mzuri, mashallah. Na ni ndoto ya vijana wengi kuwa na mwanamke sampuli yako. Mimi nadhani kuna haja ya kubadilika na kubadili maamuzi. Kwanza usikubali kutumika. Hakuna kitu kibaya kama kununua ugomvi ambao haukuhusu. Usikubali kushikiwa akili zako. Hata Sapna anakushika akili kweli? Unashiriki kwenye dhima ambayo sio kuhusu. Ushauri wangu, Badili maamuzi. Wewe ni mwanamke uliokamilika, she's beautiful. Wanaume tupo wengi bado kila siku wanazaliwa na bado na bado na bado. Kama umekosa kwangu huenda sio riziki, kila kitu kinakuja kwa riziki. Mama anaforce mimi niwe na wewe. It's okay. Ana wajibu pendekezo lake. Lakini moyo wangu mimi haujakuchagua wewe. Huo ni uhalisia kabisa. Na kibaya zaidi sasa, nipo na mpenzi wangu Happy, naishi naye pale nyumbani. Sasa nasikitika kuona unakubali kutumika eti uje pale nyumbani mumpige vijembe Happy, mtu ambaye hana makosa na wewe, humfahamu. Serious Mwaija? Happy kakukosea nini maskini ya Mungu? Lakini hiyo ni sumu ambayo umepandikizwa na mama. Nikutoa wasiwasi. Wanaume tupo wengi sana katika hii dunia. Umekosa kwangu utapata kwa mwingine. Riziki yako ipo, ipo tu. Mimi sipendi kukuona ukiwa unaumia juu yangu. Sio vizuri. Sawa? Wewe ni mwanamke mzuri mashallah, nuru ain. Kwa hiyo usiendelee kupoteza muda kuja nyumbani pale utajichosha bure. Mama yeye anazungumza tu kwa miemko yake. Lakini mimi ndo mwenye maamuzi. Sasa mimi nishasema kwamba sikuhitaji wewe. Hakuna jinsi tena. Sawa Mwaija? Unaelewa? So take care. Sawa.
Mwanangu wepi huyu? Leo nimeona nikupikie chakula. Manake toka ufike humu ndani hujawahi kuona mkono wangu wa chakula kwa kweli. Nikaingia jikoni, nimepika chakula, nikuletea mwanangu ule.
Iti umenipikia mimi?
Yaani nimepika chakula kwa ajili yako mwanangu. Kwa sababu kila siku unapika wewe. Kwa nikaona na leo na mimi niingie jikoni, nipike chakula
Mama amefanya kwa ajili yangu.
kwa ajili yako mwanangu. Hauamini ah?
Umepika wewe kwa?
Yaani nimepika mwenyewe mapishi hayo. We kula uone. Yaani kwanza leo nina furaha. Ha! Yaani nina furaha leo mwanangu leo wepi.
Asante mama.
Kula chakula mwanangu, karibu sana.
Mama nashukuru sana.
Ha, mimi nipo ndani.
Ah, sawa.
Mama. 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 Hii chakula cha nani? Atuja mwenyewe, kwani alituma keki hapa? Tujani. Na njaa zangu afu anaweka chakula kiolela. Ha? Mama! Mama! Wifi!
Mwanangu mimi.
Umewaje mama?
Ndio mimi nimeua hapa, mimi nimeua. Mama mimi nimeua kijana.
Wifi, hapana. Aje hapa wifi.
Sasa mimi nipige wapi mama? Ndio.
Wifi.
Mimi.
Wifi, Sabna, Sabna.
Nimeua mimi.
Sawa. Sawa. Mama, kuna nini kwani?
Mimi hapa ni Ebi. Samili mimi hapa nimeua. Nimemuua. Sabna mimi hapa niliweka sumu kwenye chakula.
Mama.
Sabna, wifi. Wifi. Sabna.
Nimeua mimi.
Sabna.
Samili, naomba nisamehe mama yako. Mimi hapa sijakusudia mwenzio. Nitaka tu. Mimi. Samili, nisamehe mwanangu, niangalie hata kidogo basi. Usinichukie mimi hapa mama yako tu. Mwanangu amki, Samili.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati. Ah, naumia. Thamani yangu iko wapi? Maana sioni na papasia.
Mama, mimi sikuwa na lengo baya na sina nia mbaya yoyote. Nimefanya hivi lengo kuepusha baadhi ya vitu. Hii migongano hapa ndani inayoendelea kila siku kuhusu Happy sio mizuri mamangu. Eh? Uone wewe kila siku unatatalika, kila siku unatatalika tu kuhusu mtu mmoja tu Happy. Na ndio maana mimi nikafikiria ni bora niende nikapange, nitoke na Happy hapa, twende tukaishi huko mbali. Lengo kuzuia migongano, sio mizuri mamangu.
Nimekuja hapa nikiwa na ombi kwako. Mama Gumbo anapitia hali ngumu sana. Gumbo anapitia maisha magumu sana mamangu. Mimi na Gumbo unajua tunatarajia mtoto. Mama, nakuomba kwa huruma yako kama mzazi. Naomba msamehe Gumbo mamangu. Msamehe Gumbo arudi kwenye hali yake ya kawaida. Anateseka sana mwanao mama. Utakapomsamehe wewe mama, Gumbo atarudi kwenye hali yake ya kawaida mamangu. Ungekuwepo tu muone anavyoteseka mwanao. Mama, Gumbo anapitia maisha magumu sana. Nakuomba mamangu, msamehe. Naomba mpe nafasi nyingine tena ya kutengeneza. Naomba mpe tena nafasi nyingine ya kurekebisha makosa yake mama. Mama, najua unanisikia. Nakuomba mama, naomba msamehe Gumbo mama. Gumbo anateseka mama. Naomba mpe nafasi nyingine tena mama. Najua unanisikia. Sikia japo kilio changu mamangu. Ili liko kwako wewe mama. Msamehe mwanao. Mama Gumbo, najua unanisikia. Msamehe mwanao mama. Msamehe Gumbo arudi kwenye hali yake ya kawaida. Anateseka sana mwanao mama, na hakuna sehemu nyingine ya kuweza kumsaidia ila ni wewe tu mama, kuachilia maneno yako yale makali yanamtesa sana mwanao huku mamangu.
Pole sana mwanangu. Yaani unajua binadamu tumeumbiwa matatizo. Na mimi ninavyokuambia hapa kiuhalisia wote tumepitia matatizo. Yale kukuta wewe kiuhalisia mtu mwingine wa kawaida, inawezekana sisi tusingekuwa tunaongea hivi. Mimi nikupe pole. Nikupe pole kwa sababu ndo maisha na ndo wanaume. Kama unaifahamu ile nyimbo nakwambia ukizaliwa mwanaume wewe ujue, unajua eh? Kwa hiyo ni sehemu tu ya maisha. Lakini tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa sababu mpaka saizi uko hapa una afya, unaendelea vizuri. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Na hapo ndo naamini kabisa kwamba Mungu yupo, anajibu na anasikia kwa wakati wake. Na Mungu akiamua kukujibu basi hakuna ambaye anaweza akapinga. Au sio rafiki yangu?
Kweli kabisa.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani toka mama amefariki, haujaweza kufanya kitu chochote. Haujahudhuria kwenye msiba, lakini pia haujajua mama amelala sehemu gani. Mimi nadhani kizuri, jaribu kuchukua maamuzi sasa. Nenda kwenye kaburi la mama. Sawa? Nenda kwenye kaburi la mama pale, kajaribu kumuomba radhi kwa yale yote yaliyotokea. Jaribu kuonyesha kwamba unajutia kile ambacho umekifanya. Mimi naamini mama yupo kiroho, anasikia. Kwa hiyo utakapokuwa kule, utakapojaribu kutubu pale, mama kule atakuwa na furaha. Na lengo na mazumuni ni kwa ajili tu ya mama aendelee kukupa baraka zake. Utakapokuwa unaendelea na mapambano yako hapa duniani, basi mama atakuwa anaendelea kukuongoza katika njia za maombi na njia za kukuombea kama kijana wake. Sio, umenielewa rafiki yangu?
Baisa, kwanza una haja ya kusema kwamba mimi na wewe ni marafiki. Mimi na wewe ni zaidi ya marafiki. Wewe ni ndugu yangu. Kama unavyojua, tangu utotoni mwangu nalelewa na mama, na yote ni kwa sababu ndugu wa upande wa baba walimtenga mama, na mama yangu akabaki mwenyewe akinisomesha. Kidogo tulikuwa tukipata tuliweza kula. Sikuwa na ndugu mwingine zaidi ya nyinyi marafiki. Na wewe kudhihirisha urafiki wako, leo umekuwa ni ndugu yangu. Baisa, mimi niseme tu asante.
Mimi nadhani je, hakuna haja sana ya kwanza kupeana shukrani za dhati kwa sababu mimi na wewe ni familia. Kwa hiyo linalonipasa kufanya kwa upande wako mimi nalifanya. Na naamini na wewe pia linalokupasa kufanya kwa upande wangu utalifanya. Si ndio? Kwa hiyo mimi nadhani shukrani za dhati ni mimi kuona wewe unaenda kwa mama na kwenda kutubu, kwenda kuhakikisha kwamba unaenda kuomba radhi. Mimi nadhani ndio itakuwa shukrani kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba baada ya hapa basi tutakapokutana tena next time utaniambia tu kwamba bwana nishaenda, na tutakuwa tunapata muda wa kwenda kumtembelea, kusafisha safisha, kungolea ngolea majani pale kwa ajili tu ya kama kumbukumbu kwake. Pole sana ndugu yangu, usijali. Usijali, usijali.
Hatima yangu iko wapi? Maana siishi kulia, kifungo kimeacha shati. Ah, naumia. Kuna muda natamani malaika wa mbinguni aje anichukue, maana kwezi shida siziwezi. Ah, bora tu nijiue.